Rais wa Urusi Vladimir Putin amepinga pendekezo la nchi za Magharibi la kupeleka jeshi nchini Ukraini siku moja baada ya kusitishwa kwa mapigano kufuatia mkutano wa kilele wa Paris unaolenga kukamilisha mipango ya dhamana ya usalama. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alisema washiriki 26 wa Ukraini wamejitolea rasmi kupeleka wanajeshi wa nchi kavu, majini au angani kusaidia kudumisha usalama mara moja baada ya mapigano kusitishwa, lakini hakueleza kiundani nchi yoyote ambayo imekuwa tayari kushiriki. Putin alitaka kukomeshwa kwa mpango huo, akionya kwamba wanajeshi wowote watakaopelekwa nchini Ukraini watakuwa lengo halali, haswa ikiwa watajitokeza muda huu. Ingawa mpango wa kuwapeleka wanajeshi hao kwa sasa bado haujafikiwa. Matumaini ya kusitishwa kwa mpango kwa sasa yamefifia baada ya mkutano wa kilele wa mwezi uliopita huko Alaska kati ya Putin na rais wa Marekani Donald Trump kuibua kwa muda mfupi matumaini ya kiongozi huyo wa Urusi kukutana na mwenzake wa Ukraine Volodymyr Zelensky na uwezekano wa makubaliano ya amani kufikiwa. Putin alisema siku ya Jumatano yuko tayari kwa mawasiliano na kiongozi huyo wa Ukraine, lakini haoni sababu ya kufanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu ni vigumu kufikia makubaliano na Ukraine kuhusu masuala muhimu. Msemaji wake Dmitry Peskov alisifu juhudi za Trump za kutatua mzozo wa Ukraine na kuyashambulia mataifa ya Magharibi kwa kuchochea kuendelea kwa vita. Hii ni BMTV Tanzania. Mimi ni Baraka Peter. Tukutane tena wakati mwingine, lakini kama umeipenda video hii usisahau kulike, kukomenti, kusubscribe pamoja na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, ili na wenyewe wajumuike katika familia hii ya BMTV Tanzania.